Yanga sasa rasmi gari limewaka na thubutu kuweza kusema hivyo kwa jinsi ambavyo tunaiona kwa hivi sasa Yanga na dozi ambayo wanaitoa, ule msemo wao waliosema kwamba wataendelea kuweza kutoa dozi, tunaona wanaufanya au wanafatisha kile ambacho kiliweza kuweza kuzungumzwa na jana wametoa dozi kwa vijana walima zabibu kutokea pale jijini Dodoma, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga waliokaribisha Dodoma Jiji ambao walitakiwa kusafiri hadi jijini hapa Dar es Salaam, lakini ratiba ilibadilishwa ya Yanga, wao waliamua kuweza kuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao upo pale jijini Arusha. Kwa hiyo mchezo umepigwa pale jijini Arusha, na kama ambavyo tulikuwa tukikufahamisha taarifa zetu moja kwa moja kutokea pale jijini Arusha. Sasa karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV nikufahamishe mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Saido Ntibazonkiza, nikwambie kwamba sitamsahau kwenye yale mambo 10 ambayo yameweza kuweza kujitokeza, lakini mambo haya 10 ni kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Ali Kamwe unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka. Ukiweza ukimfuata hapo basi utaendelea kuweza kupata madini mengine mengi zaidi. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha hayo mambo 10, lakini kabla sijakupatia mambo 10, ile following kama ya CR7 hivi jiunge kwa kusubscribe, lakini na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, kushare pia na rafiki yako taarifa zetu popote pale ambapo unakuwepo, ili tuendelee kuweza kupeana upendo. Wengi hupenda kusema upendo wa agape. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, na karibu sana kwenye mambo 10, na mimi ni Realboy Eva, ni REALBOYEVA, nasomeka Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram. Ali Kamwe kwenye yale mambo 10 ambayo tunayaangazia, licha ya kwamba ilikuwa mambo mengi sana, lakini la kwanza ni the unbeaten one. Yes, Yanga hawajafungwa na wameanza kuamini pia hawatakiwi kufungwa. Utaliona hili kirahisi kupitia mentality ya wachezaji kila wanapopitia nyakati ngumu kiwanjani ama kila ambapo wanacheza uwanjani, unaona jinsi gani ambavyo wameanza kuweza kujengeka kwa staili hiyo. Lakini jambo la pili ni wanafungwa bao la mapema tena lililotokana na makosa ya kipa wao, amzungumzia Metacha Boniface Mnata, lakini wanatuliza pressure na kuendelea na mipango yao kwa timu nyingine. Lile kosa la Metacha lilitosha kabisa kuondoa mchezoni au kuweza kuondoa utulivu wa timu kabisa, lakini Yanga waliamua kuweza kupambana na wakafunga na baadaye wakaibuka washindi kwenye mchezo huo. Dodoma Jiji walipata walichokitarajia kwenye jambo la tatu, kisha wakachagua kukilinda kwa kuharibu mipango yao. Lile bao la mapema liliwaondolea utulivu, wakapaniki zaidi, na baada ya kuweza kupaniki wakaanza kucheza rafu zisizo na msingi. Kwa hiyo goli lao la mapema naweza kusema kwamba iliweza kuweza kuwaondoa mchezoni, licha ya kwamba lilikuwa ni bao lao la kuweza kuongoza kwa upande wao, lakini iliweza kuweza kuwatoa mchezoni. Mbwana Makata kwenye jambo namba 4 alinasa kirahisi kwenye mtego wa Cedric Kaze. Game plan yake ilikuwa kujilinda na kushambulia na counter, lakini uchaguzi wa wachezaji wake ulionyesha kitu tofauti. Unapanga kucheza low block na holding, akiwa Salmin Hoza na namba 10 ni Mcha. Kiasi na kasi inapatikana vipi hapa? Kwa hiyo ni makosa ambayo waliweza kuweza kuyafanya Dodoma Jiji kwenye mchezo huu. Saido CR7, wenyewe wanamuita antibiotic sasa hivi. Namzungumzia Saidi Ntibazonkiza kwenye Jambo la tano, japokuwa nilitamani sana niliweke lile la mwisho, lakini ni kwenye jambo la tano, what a free kick. Pichi ilipomnyima uhuru wa kuweza kutembea na mpira, akaamua mechi kwa mpira iliyokufa. Baraka Mpenja hakukosea alipomuita antibiotic kwa jinsi ambavyo anafanya vitu vyake sasa hivi kwenye pichi. Ni mtaalamu mwingine ambaye ameingia katika kikosi cha Yanga. Mwenzangu Kevin Novat alikuwa ananiambia kwamba hapa Yanga hawajapigwa, wameuziwa mtu mwenyewe, yani hakuna ujanja ujanja hapa. Faisali Salum Abdalla Feitoto kwenye jambo la sita. Naam, sasa amejua jinsi ya kuwa kiungo mkubwa kwenye mwenye madhara kwenye mechi. Yuko direct, hana mambo mengi, anapokea na anagusa mbele, yani hakuna kuremba. Anasema ukipata mpira angalia umpigie nani. Hicho ndicho ambacho alikuwa akikifanya Faisal Abdalla au Feitoto kama ambavyo tunamfahamu, na timu iliweza kuweza kutembea. Alikuwa katika kiwango kizuri sana kwa mara nyingine tena. Faisal Salum Abdalla Feitoto msimu huu amekuwa bora zaidi, licha ya kwamba hazungumziwi, lakini kazi yake inazungumza akiwa yupo uwanjani. Yule ndio Aaron Kalambo, kama uyoga tu kwenye jambo la saba. Sekunde anakuwa dawa, sekunde inayofuata anakuwa sumu. Ni ngumu kutabiri mikono yake. Nafikiri kocha wa makipa wa Dodoma anatakiwa kuweza kujitathmini kuhusiana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya Aaron Kalambo katika mchezo huo. Dakika chache ni sumu, dakika chache ni uyoga, kwa maana ya kwamba uyoga wakati mwingine unaweza kutumika mboga, lakini mboga hiyo hiyo ambayo inaitwa uyoga, wakati mwingine wanasemaga uyoga ni sumu. Ndio maana ya kwamba wakati anapokuwa sumu anageuka uyoga, lakini pale ambapo anakuwa mzuri manake ni kwamba anageuka mboga kwa ajili ya kuweza kula. Yakubu Anson kwenye jambo la nane, yeye pamoja na Deusi Kaseke wameondoka Arusha bila bao, lakini jasho lao mchango mkubwa kwenye alama tatu za Yanga. Walipresi vyema safu ya ulinzi, kiungo ya Dodoma na kuweza kurahisishia kazi kwa viungo wao, ama waliweza kuweza kuwarahisishia kazi viungo wao. Jambo la tisa ni George Wawa. Kuna kazi ya kiume ameifanya, na yule beki wa kulia wa Dodoma alikuwa tough na katili mbele ya wachezaji wa Yanga. Tenki lake la mafuta lilijaa ipasavyo, tunasema full tank, lilikuwa yani tenki limejaa, taa haiwaki ile ya kuonyesha kwamba unatakiwa kuweza kuongeza mafuta gari yako itazima. Jambo la 10 ni Lamine Moro, yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto, pacha yao ambayo imeonekana kuweza kuelewana, lakini uimara kwenye uongozi, uthubutu kwenye maamuzi, kila kitu pekee wanachotakiwa kukiboresha ni kutokuruhusu kujiamini kuweza kupitiliza. Hilo ndilo jambo ambalo wanatakiwa kuweza kulifanya. La kuongezea kwa yale mambo yote 10 au lile ambalo linasindikiza mambo 10 ni kwamba bila makando kando, bingwa ameshajulikana. Au mnasemaje watu wangu wa Jangwani pale? Bila makando kando bingwa ameshajulikana. Huko mtaani wenyewe wanasema kwamba itakayowafunga labda mahakama tu, lakini si timu yeyote ile ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yaani kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga, kwa jinsi ambavyo wanatamba huku mtaani, wanasumbua watu jamani huku. Karibu sana. Hayo yalikuwa ni mambo 10 ambayo yameandikwa na Ali Kamwe, au kwa shavu kubwa la Ali Kamwe, maandishi yake ambaye mimi nimeyapitia kwenye yale mambo 10, na umeweza kuweza kufahamu. Yalikuwepo mengi sana, lakini hayo ni kati ya yale ambayo tuliweza kuona kwamba yanafaa kuweza kukuletea hapa kupitia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na taarifa zote na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mfuate Ali Kamwe kwa maana ya kumfollow kwenye Instagram, anatumia Ali Kamwe, na hapo pia Mnaweza kutengeneza urafiki ili kuendelea kuweza kupata madini mengine mengi zaidi. Wacha nivute pumzi, bado na mengi sana ya kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.